Mwana wa Mungu, itangaza siku ya mafuta kupitia mtumishi wako, kupitia nabii wako, kupitia ule uweza ambao umeweka ndani ya mtumishi wako Mary Kagendo, kuwa kuanointi watu wako wale walio na mashida mbalimbali, walio na mambo ya madhabahu na limiti aidha ya kifedha ama ya kazi. Hakika Mungu, ninasema ni asante, asante kwa ajili ya yote ambayo unaozidi kuyafanya, hata kwa kisima cha neema za mwana wa Daudi, iliyo neema kuu, nuru neema na siku ya mafuta kama ya leo, ambao watu wote wameanointiwa, na hakika hakuna yule ambao amebaki, na wote kama mimi nilikuwa natarajia siku kama ya leo ili nipate upya kuwa IMUNYA Pato. IMUNYA Pato ameamua kuenenda na neno, kuenenda kuabudu, kukutukuza wewe Mungu, na hata kusema kuwa yote ni kwako Yehova, ni kwako Mungu, ni kwako Mtakatifu. Tumesoma wazee wanne watakatifu, wengine walikuwa na wana ni kama tai, wengine wana macho pande zote, wengine kuna kioo, kuna baadhi ya kioo ya kutazama watu wako mpaka moyoni. Asante kwa kuokoa na kupata kibali na ushujaa, ujasiri na hekima tofauti. Ninashukuru, ninashukuru, ninashukuru Mtakatifu, Mungu mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo. Ninashukuru kwa siku ya leo, ninashukuru kwa tarehe hizi 5, tarehe 5 mwezi wa 9 2021, siku ya utakaso, siku ya mafuta, siku ya kupata kibali kipya ambacho kitakayookoa, kimeokoa, kinaokoa, kinaokoa. Kama Alikiba ameokoka, kama Simeon ameokoka, Samu ameokoka, Franki ameokoka, Muthomi ameokoka, Pamela ameokoka, yule kijana.